Je,
Unasoma kitabu gani? Si unasoma Mwanzo?
Waamuzi 13 mstari wa 8.
Amen. Hapo soma sasa.
Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akasema, "Ee Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa."
Okay. Manoa ameingia kwenye maombi. Anamwomba Mungu amrudishie mtu atakayemjia tena, atakayemfundisha yampasayo kutenda kwa ajili ya mtoto atakayemzaa. Maana mtoto atakayemzaa ni mnadhiri wa Bwana, hatakiwi kulelewa kikawaida. Kuna namna ya kumlea, na wao hawajui, lakini wanajua Mungu ana mtu ambaye yule mtu ana kitu cha kutupa ili tumpe huyu mtoto. Na namna ya kumpata yule mtu, lazima tuingie kwenye maombi ili yule mtu apatikane. Watu wema hawapatikani hivi kawaida. Watu wa kukufundisha umeitiwa nini, watu wa kukuongoza aina ya wito wako, aina ya huduma yako, aina ya kipawa chako. Watu wa namna hiyo hawaji kawaida, wanaletwa na maombi. Watu wa kukutoa mahali ulipokwama, watu wa kukuchomoa mahali ulipofungwa, watu wa kukuvusha mahali unatakiwa kuvuka, hawaji kikawaida. Lazima ulipe gharama ya maombi. Nasema watu wa kufanyika faraja kwenye maisha yako, watu ambao watatambua uthamani wa maisha yako, watakaokupa thamani inayotakiwa, hawaji kawaida, wanaletwa na nguvu ya maombi. Watu watakaoelewa hisia zako, watu watakaoelewa maumivu yako, watu watakaoelewa uchungu wako, hawaji kawaida, wanaletwa na maombi. Maana hawa ni watu sahihi mno. Siku zote wafunga majeraha ya watu hawapatikani kirahisi. Sijui kama naongea na watu.
Amen.
Tafadhali, nataka kuelewa naongea na watu.
Amen.
Nasema hivi, watu wenye kufunga majeraha yao walioumizwa hawapatikani kirahisi, bali kwa maombi mengi hawa watu hujitokeza. Watu wa kukutoa kwenye kifo, watu ambao wa kukuvusha mahali unatakiwa kuvuka, hawaji kiurahisi, hawaji kiurahisi, wanapatikana kwa maombi mengi. Lazima ujifunze kuomba. Manoa anaomba yule mtu ambaye ni malaika. Kumbe maombi yanaleta hata malaika.
Amen.
Kumbe maombi yanaleta hata malaika. Unaweza ukaomba ukaomba na malaika akashuka kashughulikia jambo unalotaka lishughulikiwe. Kwa maombi yako malaika atashuka apigane vita kwa niaba yako. Kwa maombi yako malaika anaweza hata kavaa mwili kama binadamu akaja kukuvusha mahali unatakiwa kuvuka. Maombi yanawaleta watu sahihi maishani.
Amen.
Usimwangalie mtu usoni alafu ukaona huyu ni sahihi kutumika naye, ni sahihi kuishi naye, ni sahihi kuwa rafiki naye, ni sahihi kufanya naye kazi. Hapana. Mioyo ya watu imejaa giza, ina siri kubwa ambayo huwezi kuijua kiurahisi. Omba, omba ili yeye achunguzaye mioyo uone moyo wa huyo anayetaka kukuoa. Omba, omba mwanangu, omba ili kabla hujaoa, omba ili yule unayemuoa awe mke mwema, akaifanye ndoa iwe baraka, asifanye ndoa iwe jehanamu na ndoano.
Amen.
Omba, lipa gharama, omba. Kama nina neno la kusema na mabinti wangu leo, nataka nikwambie, poda weka pembeni, waja weka pembeni, omba. Wafalme hawapatikani kawaida, wafalme wanapatikana kwa maombi mengi. Omba, omba. Unataka uwe kama mwanamke Esther? Omba.
Wapi? Ngoja, waume wema hatupatikani kawaida.
Kweli baba. Kweli.
Mimi mwenyewe najijua ni mwema. Kwani wewe unijui?
Nakujua.
Haleluya. Haleluya. Na nikwambie wake wema pia hawapatikani kawaida. Lazima waombe, ububujike magotini. Lia baba baba baba. Mungu nipe wa kwako. Tukilala njaa nielewe, tukivaa nielewe, tukipata nielewe, tukikosa nielewe, tukiwa juani nielewe, tukiwa kivulini nielewe. Asibadilike na dunia, awe wangu peke yangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Mungu anawaficha wema, na maombi peke yake ndio ufunguo wa kuwatoa kwenye store walikofichwa. Hujaelewa bado? Narudia. Mungu anawaficha wema. Maombi pekee ndio ufunguo wa kuwafungulia watoke kwenye ile store walikofichwa. Ukiomba kufuli lenyewe linapasuka mbele. Wow, haleluya. Haleluya. Unampata mtu anakuwa burudani ya maisha. Unahisi dunia ni ya kwako peke yako. Yaani aisee, akinuna ni mzuri, akicheka ni mzuri, akikasirika ni mzuri, akipaka mafuta ni mzuri. Vyovyote alivyo ni mzuri. Uzuri wa mtu sio uso, ni moyo wa ndani. Kuna haja gani kuvaa suti na kichwani hamna kitu? Kuna haja gani ya kuvaa suti na si mwaminifu? Kuna haja gani ya kusema maneno mengi, I love you, I love you, I love you, I love you, lakini ukigeuka huku umemwambia tena mwingine, binti Maua, I love you, I love you. Unaachana na Maua unakutana.